Unadhani tasnia ya mitindo inakwama wapi?
Tasnia ya mitindo inakwama kwanza kwenye uwekezaji. Maana kwanza uwekezaji na kwenye kujibrand zaidi. Maana mfano ukifuatilia ikitokea shows ya mitindo, show kubwa, show inayojulikana kubwa hapa Tanzania ni Swahili Fashion Week, na ni kwa ajili Swahili Fashion Week at least wanajitahidi kujibrand, labda unakuta inaonyeshwa live kwenye TV, matangazo yanaanza kuruka, unakuta kwenye mabango barabarani na nini. Sasa mitindo inatakiwa kwenye kujibrand kwamba zikitokea issues kama shows, ukute katika social network kote kumechafuka kwamba new show watu wana brand kwenye ma TV, kwenye ma billboards, kwenye nini. Hizo ndo zitasaidia watu wawe aware zaidi, maana wananchi hawezi kufuatilia kitu ambacho hawatangazii kwa sana. Na pia kingine kwenye mambo ya uwekezaji kwamba watokea wadhamini wengi sana kudhamini industry ya fashion, na ndo sometimes kitu kinachochangia mpaka unakuta watu wanalipwa hela ndogo kutokana na udhamini mdogo. Show inafanyika lakini wadhamini wachache, afu wadhamini wenyewe wanatoa hela ndogo. Kwa hiyo inatakiwa industry iweze kudhaminiwa zaidi kama unavyoangalia industry ya muziki inavyodhaminiwa. Kwa
Sawa, tumekupata vizuri kabisa. Tukija kwenye upande wa branding, wewe ukisikia branding kwako ni kitu gani na umejibrand vipi?
Branding is all about kujitangaza, watu wakujue, kujitangaza wewe kama wewe, kutangaza kazi zako, kutangaza vitu baadhi baadhi, yani kufanya wewe ujulikane zaidi na kazi zako zizidi kujulikana na ziweze kuwafikia watu wengi. Na kwa mimi najitahidi kujibrand kwa kadri niwezavyo kutokana mimi najitegemea mwenyewe, na unavyojua branding inahitaji hela sana. Umeona? Kwa like kidogo nachokipata mimi najitahidi kugawa nusu, nusu nijibrand, nusu niendelee na maisha yangu. Maana mimi najitegemea, naishi kwangu, natakiwa nivae, nile, ni kodi ya umeme, maji na nini. Na hicho pia ndio kitu ambacho kinakosa sana models wengi. Models wengi bado wanaishi nyumbani kwao. Kwa hiyo ndio maana models anapolipwa 50,000, 30,000, anaona it's very big kwake kwa ajili anakula ugali wa baba na mama, analala hapo, akitaka nguo anaambia bana baba nataka nguo mpya. Yaani unakuta like ile hela yani haifanyii chochote, labda atanunua vocha. Sasa unakuta watu kama sisi like we have to brand ourselves. Tunahitaji kama hivyo, unakuta tuzo za Nigeria lazima ujiandae, sometimes unatakiwa usafiri, sometimes lazima uwe na photoshoots mara kwa mara, lazima pia una mara kama ukiangalia mimi najitahidi kuweka hata competition na wasanii wa muziki. Msanii wa muziki anavaa vizuri na mimi navaa vizuri, anapiga photoshoot kali na mimi na photoshoot kali. Unajibrand sehemu fulani na mimi najibrand, yani tunaenda katika competition. Sasa ile wale kushindana nao pia ni ngumu, maana wale wana hela nyingi, mimi nina hela kidogo. Lakini sasa tungekuwa hivyo tunalipwa hela nzuri, industry inakuwa. Maana mimi ninavyojitahidi kujibrand, ikafika kipindi nikasimama na msanii fulani akaonekana, ah, jamaa mkali, jamaa mkali, nazidi kutangaza industry ya fashion. Yeah.
Okay. Wanasemaga msafara wa mamba na kenge wapo. Sasa kwenye industry sasa ya fashion, unawezaje hujafikiria labda kufanya kitu chochote kile cha kuondoa hawa kenge ambao wapo kwenye msafara wenu? Nazungumzia hawa watu ambao unasema wanakaa nyumbani. Yes, wanalipa shilingi 30,000, 40,000 kwao wanaiona ni hela nyingi kwa sababu wanawategemea wazazi wao.
Yeah. Jinsi ya kuwaondoa, hauwaondoi kwa tuseme hauwaondoi kwa kuwa labda kwa kuwakata au kwa kuwafanyaje. Unaondoa kwa kuset standards ziwe high. Umeona? Kwamba mfano mimi modeling naofanya sasa hivi, nafanya vitu fulani vikubwa ambao mtu mwenyewe akiangalia mwenyewe anashtuka kwamba hichi nitaweza kufanya kweli. Kwa ile kitendo cha mtu kuanza kujishtukia kwamba hichi nitaweza kufanya, hichi nitaweza kufanya, na kuzidi kuset bars high, inafika kipindi mtu ambao anashindwa kufikia pale anaonekana huyu sio model mzuri. Kwa hiyo automatically anakuwa mwenyewe anakatwa chini. Kwamba anaonekana top models ni kina Ben Breaker, labda kina fulani, watu ambao wanafanya vitu fulani vikubwa. Kwa hiyo kitendo cha kufanya vitu vikubwa ndio kunafanya wale ambao wanakaa nyumbani na nini like hawawezi kuwa creative, hawawezi kufanya nini. Kwa hiyo wanajikuta vile vitu wanashindwa mwenyewe, anaacha mwenyewe kwamba ah, hichi kitu siwezi, ah, hii level sifiki. Umeona?